Oh yes, Dogo Janja bwana ni mmoja kati ya wasanii ambaye kwa sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba eti yeye ndio anayepigilia pamba au ndio anayejua kuvaa na kupendeza zaidi kuliko wasanii wengine wote. Wanasema kwamba wasanii wengine eti wanavaa kikongo.
Of course, Dogo Janja amefunguka hivyo of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo anajipya homeboy, anampa mashavu ya kutosha Harmorapa, miongoni mwa wasanii ambaye amewahi pia kutrend kinoma zaidi ya miezi mitatu hapa Bongo kutokana na vituko tofauti ambavyo alikuwa anavifanya kwenye mitandao ya kijamii pamoja na rekodi zake.
Wow.
Dogo Janja anasema kwamba Harmorapa amejaribu na amefanikiwa, pamoja na kupondwa na kukutana na vikwazo vingi, ameweza kupenyeza na kuhakikisha kwamba mziki wake unasikika, lakini pia jina lake nalo linakuwa kubwa.
Kitendo vikwazo vingi.
Tumsikilize na tumtazame Dogo Janja kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
So hivyo tu, hata kwenye simu yangu hapa nyimbo ya Harmorapa ipo. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye mimi nimetokea kumkubali, yani mimi kama mimi. Ndio maana hata mimi kwenye simu yangu huyu hapa Harmorapa kiboko wa mabishi, si huyu? Eh? Hey, yani, ni mtu ambaye ameonyesha uthubutu kujaribu na yani step ambayo ameenda ndo kitu ambacho mimi kimenifanya nimkubali zaidi ya Harmorapa. Alianza nyimbo ya kwanza watu wakamkatisha tamaa, vunja moyo, lakini hakuvunjika moyo. Dude la pili akajaribu afa likawa kali. Kwa hiyo mimi nikasema huyu anahitaji vitu vichache tu, vitu vitatu vya kuongezeka. Ni mtu ambaye anaonekana na moyo wa uthubutu na moyo wa kupenda kujifunza zaidi. Yeah.
Wasanii wengine wengi ambao mimi nimekutana nao hawajamkubali kabisa, wanadai huyu jamaa anachukua kiki za watu nini, anajikikisha na ngoma zake, hana kipaji, amepokea disi nyingi sana, hana muonekano, kakomaa, story kaa hizo. So amepokea disi nyingi kutoka kwa wasanii ambao hao hao walitakiwa kumsupport. Imekuwaje umekuwa upande tofauti na wasanii wenzako?
Siku zote mimi nasimama katika kitu ambacho kile nakiamini. Unajua Harmorapa tuseme sio kwamba ni mtu ambaye anabebwa, tuseme sio kwamba ni mtu ambaye anapenda kiki. Ila wao wenyewe ndo wanamfanya kituko ili azidi kuonekana kiki. Ukiangalia kama tukio la kutolewa bastola, yeye alienda pale akakimbia, hamna mtu anaweza kukaa mbele ya mashine. Watu akaichukulia ile kama kiki, anaenda hamna. Yaani Harmorapa ni mtu ambaye anajaribu. Yeah, mimi namkubali sana na atafika mbali.